Ukishaokoka, hivi ni vitu unatakiwa kujifunze. Utakutana na vitu vingi, kuna mambo mengi njiani, kuna mambo mengi, kuna vitu, kuna watu, kuna majaribu, kuna mtu anaweza kukuletea changamoto, kuna vitu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo katika namna ya kuishi katika Ukristo, huu unyenyekevu unaitakiwa uvae kama vazi, yaani likuvae kabisa, na sio kwa kila, sio kwa mara, yani sio kwa, yani leo tu unalo, kesho au unakuwa na maenda enda enda kwa, unajua mimi ni mnyenyekevu sana, kwa
Isiwe kwa muda. Kesho huna.
Mm. Pole kabisa, umetoka kwenye kitubio nini?
sababu kuna siku unapita yani ukitoka tu kidogo mtu akipiga kitu unakuwa inakuwa tofauti.
Eh. Mambo yanakuwa tofauti.
Kwa hiyo unakuta ni kitu ambacho unamsii Mungu, nataka kujifunza tabia za kiungu, nataka nijifunze, nilikuwa naishi hivi, sasa hivi naishi hivi, na nakupenda Kristo. Roho Mtakatifu nielekeze, nitakuwaje, nitaishije katika tabia hizi za kiungu. Kwa hiyo hiki kitu kinaanzia ndani, alafu kinatokeza nje. Unajua hata mtu, unajua mtu anaweza kusema umeona ule dada katoboa pua.
Mm. Pua.
Pua.
Hii ilianza ndani, alianza kufikiria ndani mawazo, ingetoboa pua inakuwaje?
Mm. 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 Mm.
Si nitapendeza? Ndio inakuja inatokeza nje.
Yeah.
Chochote unachokiona kimeanzia ndani.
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 Kwa hiyo hata huu unyenyekevu ni wewe unatakiwa uanzie ndani, ni tabia ya moyoni, ni asirini ndani yako ya moyo, kwamba unaamua sasa, kuanzia sasa mimi kuna hiki nilikuwa na kiburi, nikifika mahali lazima nijioneshe.
Ndani.